Niombe sana wakina mama, tuwe walezi wa familia zetu. Wakina mama sasa hivi hatulei, tunafuga. Mtoto anatoka sekondari hajui kuosha vyombo, unampa simu, unamnunulia king'amuzi kuanzia asubuhi akitoka likizo, kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 30. Kazi yake ni kuamka asubuhi, kuingia kwenye TV mpaka jioni. Naomba tulee watoto, tuache kufuga watoto. Mitandao ya kijamii imetuharibu sana. Sasa hivi unakuta mtu anaolewa hata kupika ugali hajui. Tuachane na mambo ya utandawazi, tuishi maisha ya asili ya Mtanzania. Wanawake wenzangu, tunaelewana? Kila kitu kwa kiasi. Tusipolea watoto tunafuga watoto. Siku mbili mtu anaolewa anarudishwa, hata kufua nguo hawezi. Niombe kwamba tulee watoto. Jinsi ambavyo wanatoka shule, mfundishe kufua shati lake mpaka akifika sekondari anaweza kujisimamia. Unakuta mtoto yuko sekondari lakini hawezi kujisimamia kwa sababu mzazi alei bali anafuga. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake wenzangu, tuhakikishe kwamba tunalea watoto. Sio hilo tu, watendaji wa kata, wa mitaa, vijiji pamoja na wenyeviti wa mitaa pamoja na vijiji, waheshimiwa madiwani, kuhakikisha kila mtoto anayestahili kwenda shule anakwenda. Kwa hiyo niwasisitize sana viongozi wenzangu, tuhakikishe mtoto yoyote ambaye anatakiwa kwenda shule anaenda shule, na mzazi ambaye hajatimiza wajibu huo anachukuliwa sheria. Lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia haki za watoto pamoja na wanawake. Tuhakikishe viongozi ambao tumepewa dhamana, tuhakikishe tunasimamia hili kundi kubwa ambalo ndo nguzo kubwa ya msingi wa familia. Lakini pia kuna tatizo la mimba mashuleni. Niombe sana kupitia mkutano huu, ukimuona mtoto wa shule kaa naye mita 100. Ukikutwa unahusika kumpa mtoto mimba, mtoto wa shule, sheria itafata mkondo wake na ni miaka 30. Sasa piga miaka ulionayo alafu ujumlishe na 30. Ukitoka mahabusu naamini nguvu zitakuwa zimekuisha. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe kwamba hatuwafati watoto wa shule, tuhakikishe kwamba wanapata elimu. Muda wao ukifika wataingia kwenye hayo makundi.
Katika kuendelea kudhibiti mimba za utotoni, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali, lakini pia ikishirikiana na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao. Elimu imeendelea kutolewa katika vijiji vyetu kuhakikisha kwamba watoto wenyewe wa kike wanafahamu umuhimu wa kujilinda na kuepukana na hizo mimba za utotoni, lakini elimu kwa wazazi pia ambao ndio waangalizi wao, sambamba na hilo kwa walimu pia. Lakini ukiacha swala la elimu, kumekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na mtambuka wa changamoto hizi za mimba za utotoni, athari zake kwamba inaweza ikawapelekea kupoteza maisha, lakini kuharibu ndoto zao. Kwa hiyo yote hayo yamekuwa yakiwafungua macho na kuona namna gani ya kukabiliana na hayo maswala.